Huyu ni ruksa kuendelea na saumu yake. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Sisi hatuchukuliwi. Mungu alivyotupenda, dini yetu nisema ni dini ya wepesi. Mungu hatuhesabu wala hatuhukumu kama tutafanya kitu kwa kusahau au kwa kitu ambacho tuko nje ya uwezo wetu. Hiki ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mara nyingi sana mtu anatakiwa akifunga asifunge kwamba ni kula peke yake wala kunywa peke yake. Tumesema pale mwanzo kwamba as-sawmu ibaratun ani ta'abbud bi akli shurbi wat-ta'am wash-shahwa, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza katika fadhila za saumu, akazungumza hadithi moja akasema, kullu amalin ya'malu ibnu adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, kila amali anayoitenda mwanadamu ni yake isipokuwa saumu ni yangu mimi Mungu. Katika hadithi al-Qudsi, saumu ni yangu mimi na mimi ndo mwenye kulipa, yani mimi ndo mwenye kujua malipo yake. Wakasema ulama, siku ya Kiyama watakuwepo watu wanaitwa muflisun. Aliuliza Mtume, atadruna mal muflis, mnamjua ni nani muflis? Akasema hatumjui, lakini tunadhani kwamba ni yule ambaye la dirhama lahu wala mataa, mtu ambaye hana mzigo hana pesa ndo muflis. Mtume akasema la, muflis ni mtu ambaye siku ya Kiyama atakuja na saumu na sadaka na thawabu za hija na Maka, kila amebeba thawabu, lakini huyu mtu atakuwa amemwibia huyu, amemnyang'anya huyu, amemdhulumu huyu, amemtukana yule, amemsengenya yule. Huyu mtu siku ya Kiyama ataambiwa mpe yule kile ulichomnyang'anya, ulichomwibia. Siku hiyo hakuna vitu. Kama ulimwibia feni, ulimwibia pesa, hakuna hela. Huwezi kusema niachie basi na kadi yangu nikadraw pesa pale, hakuna pesa siku zile. Sasa utamlipa nini? Yatachukuliwa mema yako, atapewa yeye. Huna cha kumlipa. Huyu alininyang'anya hiki, akanitukana hivi, akanidhulumu hivi, akanifanyia hivi. Basi kulipwa kwake yule uliomsababishia yale, zinachukuliwa amali zako, anapewa yeye, mpaka ikawa wewe hukubakia tena, huna amali, maana wanaokudai ni wengi. Sasa zinachukuliwa dhambi zao wale uliowanyanyasa na kuwadhulumu, unapewa wewe, wao wanaachwa free. Wale ambao wakasema thawabu unaweza kunyang'anywa zote isipokuwa thawabu za saumu huwezi kunyang'anywa, kwa sababu thawabu za saumu, saumu sio yako wewe, saumu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ubora wa saumu. Sadaka, hija, faradhi nyingine nyingine unanyang'anywa thawabu zake, anapewa yule, lakini thawabu za funga huwezi kunyang'anywa, kwa sababu Allah ameshasema katika hadithi al-Qudsi kwamba saumu ni yake, saumu sio ya mwanadamu, na yeye ndo mwenye kujua malipo gani ya funga. Huu ndo utukufu wa hii saumu ambayo sisi tunafunga. Kwa hiyo Mtume akasema katika hii hadithi, fa idha kana yaumu saumi ahadikum, ikiwa ni siku ambayo mmoja wenu amefunga, fala yarfuth wala yaskhab, asiseme maneno machafu wala asiseme mambo ya upuzi. Wa in imru'un sabahu au shatamahu au qatalahu falyaqul inni sa'im, na kama itatokezea yupo mtu atamtukana, atampiga, atamkejeli, atamfanyia yoyote, basi asirudishe matusi, aseme yeye mimi nimefunga. Hii aseme katika nafsi yake, siwezi kufanya hayo. Tusi kwa tusi, la, Mungu ana harudishi matusi. Aseme mimi nimefunga, aseme katika moyo wake. Kwa hiyo kumbe saumu sio kula tu, uwe umeacha chakula au kinywaji, hapana, uache mpaka matusi, uache mpaka kusema sema watu. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab. Kisha tizama, Bwana Mtume akasema hadithi nyingine hatari zaidi, akasema man lam yada qawla az-zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Kama mtu hakuweza kuacha maneno ya uongo na kuyafanyia kazi maneno ya uongo, hakuna haja ya kuacha chakula chake na kinywaji chake. Maana yake nini? Mtume anasema kama mtu hawezi kuacha uongo, amefunga lakini anadanganya, kwa maana hiyo ni kwamba ananyang'anywa thawabu za kufunga. Kama mtu hawezi kutumia uongo na kuwazulia watu uongo, basi ananyang'anywa zile fadhila.
Funga kumbe sio kula tu. Ndio maana baadhi ya ulama wamehesabu madhambi matano yanayofunguza saumu, nayo madhambi hayo sio kula wala kunywa. Wakasema mambo matano: alkadhib, kusema uongo; walghiba, na kusengenya; wanamima, na kugombanisha watu; wanadharatu almasmuma, na kutizama kwa kutamani; walyaminu alghamus, na kiapo cha uongo. Mambo mangapi? Matano. Sio kula yote hayo. Hapa hakuna ulaji. Alkadhib, kusema uongo sio kula. Kwa hiyo utakayesema uongo ujue kwamba saumu yako unaiharibu. Alghiba, kusengenya sio kula, lakini kusengenya, ukisengenya unaharibu saumu yako. Annamima, kugombanisha watu na umefunga. An-nadharatu almasmuma, kutizama kwa shahwa. Na kutizama kwa shahwa, alhamdulillah, miji yetu haijachafuka sana, lakini kuna baadhi ya miji mwezi wa Ramadhani inakuwa ni mtihani mkubwa kuhusu madhambi ya kutizama, kwa sababu macho taban hayakuwekewa pazia, na wale wenye kutoka toka kutembea tembea sokoni sokoni, marikiti marikiti, unaweza kwenda kumuona mwanamke amevaa, lakini ni wale aliosema Mtume, nisaun ariyat kasiyat ariyat, wamevaa lakini hawakuvaa. Na bora hata asingevaa, pengine ungeona haya kumtizama yuko uchi ukakimbia, lakini nguo alizozivaa ni nguo ambazo zinamuita mtu kufanya machafu. Mmoja mmoja wapo katika mitaa yetu, katika miji yetu, lakini alhamdulillah wanawake wetu wa Kiislamu, na hata kama walikuwa wakivaa nguo za ajabu ajabu, utaona mwezi wa Ramadhani wanavaa vizuri, angalau wanajistiri, kwa sababu wasije wakaharibia watu wengine saumu zao. Na hili ni jambo kubwa sana, ni jambo la kupigiwa mfano. Lakini miji ya wenzetu, miji mikubwa mikubwa, utakuta ni mtihani mkubwa kufunga, hakufungiki. Yuko bwana mmoja anazungumza na mwenzake siku hiyo katika mji fulani, basi mwezi wa Ramadhani amepita mama mmoja pale, kila paliponyanyuka unapaona, palipoingia ndani unapaona, akiinama kidogo utaona Nairobi na vitu vingine vingine. Basi akamwambia mwenzake, mwaka huu hakufungiki, saumu haitopanda. Na huko anasikitika na huko anatizama. Kwa sababu gani unafikiria? Ni kwa sababu saumu haiwezi kutulia na vitu kama hivyo, nadhratul masmuma ni hapa. Kwa hiyo hivi vitu lazima viepushwe, serikali izungumze, wakuu wa mkoa, masheha, sio mashehe tu peke yao, wala sio kila mmoja azungumze, aelimishe watu kwamba huu mwezi ni mwezi wa fadhila kubwa, na watoto au wanawake watu wanatakiwa wawe na stara ya hali ya juu, hasa katika mavazi yao. Kwa hiyo mambo matano haya: nadhratul masmuma, angalio au angalizi la sumu, na angalizo la sumu ni ile la kutamani, kwamba umetizama mpaka umetamani. Sayyidina Ali alikatazwa na Mtume, wal ibratu liumumi lafdhi la li khususi sabab. Wanachuoni wanasema kukatazwa Ali sio kwamba ndo yeye peke yake, wanakatazwa wote. Aliambiwa na nani? Na Mtume, ya Aliyu la tutbi'i nadharata nadhara, ewe Ali usifuatishe baada ya tizamo la kwanza la pili lake, usifuatishe. Fa innal ula laka wathaniyatu alayk, kwa sababu la kwanza huandikiwi dhambi, lakini la pili unaandikiwa dhambi kwa sababu umekusudia, unaharibu saumu baada ya tizamo la pili. Kwa hiyo ikiwa mtu amepita mavazi yake ya ajabu ajabu, kavaa vioja, unachotakiwa umeona, basi usarifu uso wako, kwa sababu ile ya kwanza dhambi hakuna, lakini ile kusudio ikishapita tu katika moyo wako kwamba sasa hivi unatizama, hata kama ndio ile ile ya kwanza. Maana wengine wajanja usema nisiondoe hapo, sababu ukiondoa itakuwa la pili. Basi ukapitisha tu katika moyo wako kwamba sasa ninatizama, basi dhambi inaanza kuandikwa pale. Kwa hiyo innal ula laka wathaniyatu alayk, ile la pili sasa ndo dhambi zinaanza kuandikwa kwamba wewe unatizama nadhratul masum. Sasa baadhi ya ulama wamesema haya madhambi matano yote yanabatilisha saumu, kama vile kula na kunywa na shahwa na hata kiapo cha uongo. Na dalili yao wakachukua mpaka kutoka kwa masahaba, kwa sababu Sayyidina Umar aliwahi kusema katika maneno, anasema laisa sawm min at-ta'ami wash-sharabi wahdahu, kufunga sio kwa sababu ya kula na kunywa peke yake. Innama sawm min alkadhib wallagh walbatil. Hii ni kauli ya Sayyidina Umar. Isipokuwa saumu, ufunge uongo, ufunge batil, ufunge kila aina ya upuzi. Sahaba wa Mtume huyu kauli yake anasema kufunga sio kula tu wala kunywa tu, bali uongo na upuzi na batil zote uzifunge kama wewe umefunga. Sahaba wa pili anaitwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, sahaba mkubwa, na yeye anasema idha sumta falyasum basaruk, ukifunga wewe na macho yako nayo yafunge. Yani ukiwa katika saumu wewe hakikisha na macho pia yanakuwa katika saumu. Na kufunga kwa macho ni kwamba hutizami huku na kule. Ndio maana akina Abu Huraira, sahaba wa Mtume huyu, mpokezi mkubwa wa hadithi, walikuwa siku ya saumu wanakaa msikitini kama hivi tulivyokaa sisi. Walikuwa wakiulizwa kwa nini, wanasema nutahiru siyamana, msituone sisi tuko hapa tunatahirisha saumu zetu. Hapa sio kama markiti, pale utaona kila aina ya vitu, utaona kila aina ya mambo, lakini wanasema nutahiru siyamana. Hii kukaa hapa umesalimika na mambo mengi, unatahirisha saumu yako. Jabir ibn Abdullah anasema idha sumta falyasum basaruk, ukifunga na yafunge macho yako, waliyasum sam'uk, na yafunge masikio yako pia, kule kusikiliza, usione wala usikilize. Kama remote iko mkononi, unatafuta channel za ajabu ajabu, ujue unaharibu saumu yako. Unasikiliza, headphone ziko masikioni, unasikilia, earphone zako umeweka, unasikiliza vitu vya ajabu ajabu, ujue kwamba ndani yake unaharibu saumu yako. Falyasum sam'uk wa basaruk. Kisha Jabir anaendelea akasema, wahdhar an tu'dhi al-khadim, tahadhari pia usije ukamuudhi mtumishi wako nyumbani. Hata mtumishi usimkere nyumbani. Kisha anamalizia Jabir ibn Abdullah anasema, na kitu chochote kingine ambacho kinasababisha saumu kulegalega na kufutiwa zile thawabu zake usikitekeleze wakati wa saumu, uwe umefunga toto. Ndugu zangu, hizi kauli zinaonyesha wazi kwamba hata ukisema uongo saumu yako inakuwa batil, hata ukiwa unasengenya saumu yako inakuwa batil, hata ukitizama vitu vibaya vibaya saumu yako inakuwa batil. Japokuwa baadhi ya ulama wamezungumza wakasema haya madhambi matano haya hayavunji, hayabatilishi saumu, lakini yananyang'anya fadhila au yanatoa marks katika saumu. Haya madhambi tuliyoyataja, baadhi ya ulama wamesema hayavunji saumu, lakini yanakunyang'anya fadhila za funga, zile daraja. Maana ulikuwa umefunga upate 100%, 100 juu ya 100, lakini kwa sababu katika kufunga umesema uongo ndio ukapata futari, umesengenya watu, umetizama vitu vibaya, umetoa kiapo cha uongo, umegombanisha watu, basi utakuja mpaka utakuta badala ya 100 unapata 5%. Umefunga lakini umepata 5 kwa 100. Umefanya kitu gani? Kwa hiyo haya ni madhambi na yananyang'anya na yanaondoa utukufu na haiba ya ile funga. Watukufu, tumalize kwa falsafa ndogo ya saumu. Saumu inatulea katika jambo kubwa linaitwa al-irada wal-azima, maazimio na matakwa. Binadamu kumbe anaweza kuazimia mambo na akaweza. Hayo mafunzo unayofundishwa katika Qur'ani ni kuweza kufanya maazimio na maamuzi na matakwa. Kwa sababu gani? Naam, kwa sababu binadamu umefunga, umeazimia chakula hicho hapo, lakini unakiacha, umeazimia kukiacha. Kumbe yule mvuta sigara anaweza kuacha sigara. Kwa nini ndani ya mwezi wa Ramadhani ameweza kuiacha japo kwa masaa? Kumbe yule mla tumbaku, kumbe yule mwenye kula mirungi au gomba au maini kama anavyoita mwenyewe, anaweza kuacha hivi vitu kwa muda. Kumbe yule mwenye kuacha kutizama vitu vibaya vibaya Irada, haya mambo yanawezekana kumbe. Kwa hiyo saumu inatufunza kwamba hakuna lisilowezekana. Mtu akikwambia bwana mimi siwezi, huyo muongo. Mbona umeweza katika saumu? Al-irada wal azma. Kwa hiyo kama umeweza katika saumu, ina maana tunaweza kuyaepuka maasi mengine katika wakati mwingine, ni kujitahidi na kuwa na irada na azima. Kitu kingine tunachofunzwa ndani ya Ramadhani ni ikhlas, kufanya mambo kwa ikhlas. Ni nani kati yetu sisi ambaye anamjua mwenzake fika kwamba huyu kweli kafunga au huyu hakufunga? Hakuna. Pengine hapa hapa wapo wengine ambao hawakufunga kwa sababu ya zile dharura tulizozitaja. Anaumwa mtu, ana ulcers, ana sukari, amefanya operation, ana mambo mengi ambayo hawezi njaa. Lakini sio kwamba asihudhurie katika darasa. Wapo wengine ni watu wazima, akifunga anaona nyota nyota, anaanguka. Wapo. Lakini je, tunawajua? Hatuwajui. Hiyo ni siri kati ya Mola na mja wake. Na ni nani aliyeshikiwa bakora akaambiwa utafunga utake usitake? Hakuna. Kila mmoja anafunga kwa hiari yake, na kila mmoja unaona kwamba yuko very much concerned, anauliza uliza. Hata anapomeza mate, mara nyingine wanakuja watu wanauliza, shekhe, ukimeza mate mengi hivi saumu ipo? Mpaka mate yake mwenyewe ana wasiwasi nayo, asije akawa ameharibu saumu yake. Nini, nimepita sehemu wanatengeza barabara, vumbi limeingia katika mdomo wangu. Vipi shekhe? Angalia alivyokuwa na wasiwasi, mpaka vumbi anauliza, je, saumu ipo? Japokuwa huyu baadaye atafanya mambo makubwa na wala haendi akauliza. Ndio kama yule shekhe alikwenda kuulizwa, Ibn Abbas alikwenda kuulizwa na bwana mmoja kutoka kwa watu wa Karbala, yuko hija pale, anafanya mambo ya hija, haraka haraka mbio anakwenda kwa Abdullah bin Abbas, anamwambia Abdullah bin Abbas, na suala nataka kuuliza. Swali gani? Anamwambia qataltu ba'udatan, nimeua mbu nilipokuwa mimi nimeshavaa nguo za ihram, nimebana mbu nikamuua. Madha alayhi, nifanye nini mimi, nina kafara gani mimi? Maana kule kasikia ukimwaga damu, ukiua nini, basi mbu amemuona, nitoe nini mimi? Abdullah bin Abbas akamwambia, wewe mmemuua huyu. Akamuuliza mmetoka wapi? Akamwambia natoka Iraq. Akamwambia mmemuua Huseni mjukuu wa Mtume, mkamkata shingo, hamkuja kuuliza mna nini. Umeua mbu unakuja kuuliza. Huseni na mbu yupi mkubwa? Alichukiwa sana na Abdullah bin Abbas na maswali mengine, lakini ni tabia za watu kweli. Ndani ya Ramadhani mtu anauliza kidogo, nimepata makohoho kidogo, limepita huku, mimi sikutarajia. Je, saumu ipo au vipi? Mate yake mwenyewe. Kwa nini huyu wakati nje ya Ramadhani hufanya makubwa, wala hana wasiwasi, wala haendi kuuliza, wala hashtuki? Lakini inakufunza Ramadhani kwamba hivyo ulivyo na wasiwasi kumeza mate na denda lako mwenyewe, kuwa na wasiwasi na vitu vingine nje ya Ramadhani. Hii ndio taalimu tunayopewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile ndani ya Ramadhani tunafundishwa sisi Waislamu kwamba maisha sio njia ya moja kwa moja. Maisha lazima kuwe na vizingiti, vikwazo. Hapa usiende, hapa nenda, hapa shuka, hapa panda, hapa rudi, hapa kaa. Maisha ndio hivyo, kutokea baba yetu Adam mpaka sisi. Angalia, Mungu amemuumba mwenyewe Adam kwa mkono wake, na Hawa akamuumbia mwenyewe, na akamwambia kaa peponi, lakini akamkataza vitu, akamwambia wakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara, lakini huu mti akamsile. Dawabit, vikwazo bure bure tu. Mungu mara nyingine anataka kuona, je, utaitikia au uitikii? Sasa chakula hicho kipo, kinywaji kipo, lakini Mungu anakuambia kiache. Sasa apate kutizama, je, utaitikia? Na kweli tunaitikia. Nyumbani kumejaa vyakula aina mbalimbali, vinywaji aina mbalimbali, kila kitu, lakini tunakiacha kwa sababu Mungu katuambia acha. Sasa haya ni mafunzo makubwa ambayo saumu ndani yake tunafundishwa. Mwenyezi Mungu atupe saumu zetu thawabu nyingi kama alivyotuahidi, ajalie saumu zetu ziwe makbul. Na inshallah kesho tutaendelea sasa na darasa zetu za kawaida. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Darasa zetu kama tulivyozipanga kawaida yetu hapa katika Nuru Muhammad, Leo siku ya Jumatatu ambayo tumeanza, na kesho siku ya Jumanne tutakuwa hapa vile vile. Siku ya Jumatano biidhnillah tutahama katika msikiti mwingine, kwa sababu misikiti yetu yote ambayo tulikuwa tukiamirisha si vyema kuiacha. Siku ya Jumatano itakuwa Masjid Mlandeni Barwani, msikiti wa zamani ambao pale ndipo hasa darsa zilipoanza katika mwaka 2000. Tulianza darsa ya tafsiri pale katika msikiti mdogo wa zamani kabla haujajengwa huu mpya. Kwa hiyo pale itakuwa siku ya Jumatano. Msikiti wa Afra binti Isa, msikiti wa Kidongo Chekundu, itakuwa siku ya Jumaa Alhamis insha Allah. Kwa hiyo siku moja moja, Mlandeni kwa Mabaruani siku moja, na Masjid Afra itakuwa siku moja. Siku ya Ijumaa tumepanga kupumzika baada ya khutba ya Ijumaa, na siku ya Jumamosi na Jumapili itakuwa Masjid Salam biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ndio programu yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na labda wenyewe watauliza, mbona Masjid Mabluu? Mabluu tumewaacha baadhi ya vijana wetu wengine wa da'wa ambao na wao wanaendelea inshallah. Kwa hiyo hii ndio programu. Watu wengi wamenipigia simu kutaka kujua programu hii, na nadhani Ahmad Taimur amekuwa nayo muda mrefu akitangazia. Kwa hiyo ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tufikie hapa na tumuombe Mwenyezi Mungu atufadhilishe, atubakishe, atupe nguvu za kutekeleza ibada ya funga. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata 'ain. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت.
والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا وإمامنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalaluhu, kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kutekeleza amri ya kumsalia na kumtakia rehma, tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ataqabbal saumu zetu na ibada nyinginezo ambazo tunazitekeleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama jamaana fi hadha almasjid an yajma'ana ma'a sayyidina Muhammadin fil janna. Mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzungumza na waja wake katika ahadithul qudsiyya, na leo nimechagua mmoja katika ahadith ambazo anazipokea Bwana Mtume Muhammad kutoka kwa Mola wake. Huenda ndani yake zikatupa mafunzo, ndani yake tukaokota na tukavaa na tukaishi na tukaingia katika darsa ambazo ni muhimu sana zitakazotuletea manufaa ya dini na dunia na akhira. Hadithi hii baada ya kuisoma mbele yenu ni vyema tukaifanyia kazi, Ni vyema tukaifanyia harakati za kubeba sifa ambazo zimeelezwa katika hadithi hiyo na muktadha wa masomo yote yaliyokuwa ndani, kwa sababu ni moja katika hadithi sahihi ambazo zina uzito mkubwa sana na zina manufaa makubwa kwa mwanadamu kuhusu ukaribu wake na Mola wake Jalla Jalaluhu. Na bila shaka sote tunapenda kuwa karibu na Allah. Sayyiduna Muhammad anasema katika hadithi aliyoipokea kutoka kwa Allah, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb wama taqarraba ilayya abdi bishay'in afdala mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'adha bi la u'idhannahu. Hadithi hii kama mlivyoisikia ndugu zangu Waislamu, ni tangazo la vita. Na tangazo hili la vita halitoki kwa mtu wa kawaida, linatoka kwa muumba wa mbingu na ardhi. Mungu anatangaza vita. Na vita hivyo bila shaka vitakuwa vikubwa, kwa sababu kama ni nchi kwa nchi tu, zipo nchi ambazo zinatambulikana kwa ubabe. Kama zitatangaza vita kwa nchi nyingine nyonge nyonge, zile nchi zitarukuu na kusujudu mbele yake, kwa sababu wana imkaniyati za udda na idda ambazo wengine hawana, silaha mutatawira, wanaweza wakawapiga kwa dakika chache au sekunde. Wakisema tunatangaza vita na nchi fulani, itakuwa karitha. Sasa Mwenyezi Mungu anatangaza vita na wanadamu ambao watalifanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu halipendi. Allah anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yeyote atakaye kuwa adui wa rafiki yangu, yeyote atakayemfanyia uovu na kumpiga vita na kuwa adui wa rafiki yangu, basi nimetangaza vita kati yangu na kati yake. Vita vikubwa bila shaka, vita ambavyo utakapokuwa adui na kumfanyia uovu rafiki wa Mwenyezi Mungu, Allah anasema vita kati yako na kati yake. La ilaha illa Allah, vita hivi hakuna atakayeviweza. Mwenyezi Mungu akitaka kumuadhibu mwanadamu humpelekea viumbe wanyonge kwenda kumtia adabu. Tumesoma historia namna Namrud alivyotiwa adabu wakati aliposema ana uhyi wa umit, mimi naweza kuhuisha na kufisha. Fadaa rajulan faqatalahu wadaa mahbusan fahararahu, akamuita mmoja katika wafungwa akamuua, na mmoja kati ya wafungwa waliohukumia kifo akamwacha uko huru. Angaambia undhur laqad qataltu rajulan wa ahyaitu al-akhar, tizama nilivyokuwa na uwezo, huyu nimemuua na mwingine nimemwacha huru, na ningetaka pia yule angekufa, lakini nimemsamehe kwa uwezo wangu. Hoja ya mwanadamu jabbar. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimpelekea Namrudi mbu. Ulama tafsiri wanasema ursila ilaihi au ursilat ilaihi ba'udatun, mbu tu. Mbu ana uzito gani? Kama utaambiwa pambana na mbu sasa hivi, hana uzito wowote mbu. Lakini huyu ndo alokuwa Silaha ya Mwenyezi Mungu kumtumia Namrud laanatullahi alayhi. Fadakhalat fi jawfi, akaingia kupitia katika tundu zake za masikio, na ile music yake mbwa akawa anaipiga ndani ya kichwa cha Namrud. Hakuweza kustahimili, ikawa hatulii mpaka apigwe pigwe juu ya kichwa chake kwa kiatu. Na mwisho alipoona kwamba maradhi hayaponi, akamwambia chukueni chombo kizito ambacho mkipiga juu yake mbwa atakufa automatic ndani ya kichwa. Wakampiga wakamuua. Bauda. Tazama vitu ambavyo Mungu anavitumia kutia adabu majabbar. Sasa unaposikia kwamba katangaza vita ye mwenyewe, manake ndo mgomvi wako, ni vita hatari mno. Alipoona jeshi la fil la ndovu linataka kuivunja Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu aliwatuma ndege madhaifu, wakenda wakalisaga saga jeshi la ndovu. Hakuingia mwenyewe. Allah anasemaje? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Kazi yao ilikuwa nini? Tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum, natijatul ma'raka, faja'alahum ka'asfin ma'kul. Asfi maakul ni majani ambayo mbuzi anatafuna alafu anatema, yamesagwa yote, ni kama mfano wa chakula kilicholiwa alafu kikatoka, sio chakula tena. Ni nani alofanya destruction hiyo? Tairun dhaif, ni ndege dhaifu tu. Na mifano hiyo ni mingi, lakini unaposikia Mungu ametangaza vita yeye mwenyewe, tankhali'u alqulubu lihauliha, lazima nyoyo zianze kutetemeka kwa vita hivyo alivyovitangaza Allah jalla jalal. Na anavitangaza kwa sababu gani? Kwa sababu wewe na mimi tumemuudhi rafiki yake. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Sasa huyu rafiki yake ni nani? Hakuna watu maalum, wewe, mimi, yule na mwingine anayetusikiliza anaweza kufika daraja ya kuwa rafiki wa Mungu ambaye Allah anatangaza vita kwa ajili yake ameudhiwa. Bila shaka hapo kuna faraja kubwa kwamba sote kumbe tunaweza kufikia daraja ya marafiki wa Allah. Wewe unaweza kuwa rafiki wa Allah na yule mwingine na mimi tunaweza kuifikia daraja tukaitwa sisi marafiki wa Mwenyezi Mungu ambao wanatangaza vita tutakapoudhiwa. Khuzbalak, tanabba. Ukimwona mtu ni rafiki wa Mungu anazo sifa hizo, usimuudhi, usimkere, usimbughudhi, usimtangazie vita. Allah atakutangazia vita kama alivyotangaza vita na wala riba. Wala riba walitangaziwa vita katika Qur'an, na riba ni katika madhambi makubwa. Mtume SAW salam anasema riba ina milango zaidi ya 70. Mlango wake mwepesi wa dhambi hafifu ni kama mtu kulala na mamake mzazi aliyemzaa, ndo dhambi ndogo katika riba. Sikwambii kubwa inakuwa inafanana na nini? Ndogo inafanana na mtu kulala na mamake. Katika hadithi nyingine nasema aklu luqmatin min riba ashaddu ala Allahi min 36 zanyatan yazniha ar-rajul, kula tonge moja la riba madhambi yake na uzito wake na uchafu wake ni mkubwa mbele ya Mungu kuliko kuzini mara 36.